Yes, ni aje mtazamaji wa Truth Media, El Nino, that's my name behind the MIC. Instagram page yangu pale ni ELNINO_PoisonVoice. Yes. E bana, historia ya Bongo Flava au muziki au kiwanda cha Bongo Flava, ndani yake kuna historia nyingi sana. Kuna watu wengi wamefanya vitu vingi kwenye huu muziki. Sasa mimi kama kijana ambaye mmenichagua nihakikishe nakupa infotainment zote, leo nakudondoshea one among the legend na kitu ambacho amekifanya. He's so talented. Anaitwa MB Dog. Back in the days alikuwa ni mshikaji ambaye ana run muziki kwa sababu muziki ni kama mbio za vijiti. Kuna time inafika anapewa mtu mwingine, kuna time inafika anachukua mtu mwingine. Kama tunavyozungumza hivi sasa, Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny na yoyote ambaye anafanya poa kwenye game, maanake amepewa kijiti na anaendelea ku run music. Sasa wakati huo bwana MB Dog ndio yuko na kile kijiti mkononi, aliwahi kufanya ngoma ambayo inafikirisha kwa namna moja au nyingine. Yeye binafsi na lyrics alizoziandika anadai alikuwa akishukuru, alikuwa akitoa shukurani kwa media. Lakini ukisikiliza ile ngoma Maji, I'm telling you, ni mapenzi matupu. Yeah, hiyo ngoma inaitwa Mapenzi Kitu Gani. Remember kwamba MB Dog aliwahi kutamba na magoma goma kibao. Kuna ngoma inaitwa Latifa, ilikuwa hit song. Kuna goma inaitwa Saga Blash, kama unakumbuka back in the days. It was hit song, zilienda viral viral sana. Lakini today tunazungumzia Mapenzi Kitu Gani. MB Dog bwana, kwenye ile ngoma verse ya kwanza ametaja vituo vya redio kibao, lakini pia kwenye hiyo hiyo verse ya kwanza ametaja na kuwashukuru ma DJs. Si ndio sasa? Na kusogezea hizi lyrics ambazo ndani yake MB Dog amewataja. Yes, sasa hiyo ngoma bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, inaitwa Mapenzi Kitu Gani. Verse ya kwanza inaanza inasema, huamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki inasikika. Sauti ya nyuki, wao walikuwa wanaitwa Nyuki DJs. Back in the days watakuwa wananielewa ambacho nazungumza. Nyuki DJs walikuwa wakifanya poa enzi hizo. Anaendelea na kwambia sogea karibu baby, Times ishafika. Hapo kwenye Times anamaanisha Times FM, ni kituo cha redio. Unipe uhuru dia, ni kiss napotoka. Unipe uhuru, uhuru ni Uhuru. Ni radio inaitwa Uhuru FM, lakini pia Kiss ni Kiss FM. Sijui unanielewa. Mwamba alikuwa so talented, lakini pia akaja akasema tokea mlimani dia niwe free ndani ya Kopa. Free ni Radio Free Africa if you remember, na bado inafanya kazi pia right now. Penzi kwa fujo DJ, my bro, moyo wangu ushauteka. I mean penzi kwa fujo DJ, my boo, moyo wangu ushauteka. Kwa fujo ni DJ. Hapa yeye amesema tu penzi kwa fujo. So kwa fujo ni DJ. Kwa wale wanangu wa miaka hiyo atakuwa anamkumbuka mshikaji, naye pia alikuwa anafanya poa kwenye industry. Anakuja namalizia anasema raha ya Afrika RTD, mimi ndio one nasikika. Wote tunajua RTD ni Radio Tanzania Dar es Salaam wakati huo. Right now ni TBC, si ndio? Kwa mshikaji kwenye Mapenzi Kitu Gani, verse ya kwanza yote aliamua kuidedicate kwenye media na kuwasifia na kuwashukuru, kuwapongeza wale wote ambao wamehakikisha yeye ana hit, ambao wamehakikisha yeye anakuwa on peak, na sio watu wengine, ni watu wa radio, ni watu wa TV na ni watu wa media. Anaitwa MB Dog. Nimekudondoshea machache kati ya mengi ambayo ameyafanya huyu mnyama mkali El Nino, that's my name. Kama ipo artist mwingine unatamani tumdondoshee maujuzi yake hapa, drop comment yako hapo chini kwenye Instagram page yetu at Truth Media, lakini pia pale mjini YouTube una subscribe alafu unadondosha comment yako. Bwana, mimi namtaka fulani, utuambie nini alifanya back in the days. El Nino, that's my name. Thank you kwa kunitizama, asante kwa kunisikiliza. See you next time.